Na Mungu, naye Mungu atakuinua. Ndio kichwa cha somo la mafundisho asubuhi hii ya leo. Kwa hivyo naamini ukimakinika na kunifuatilia kwa makini, hakika utakuwa wa kuelewa na utakuwa mbarikiwa. Tengeneza uhusiano wako na Mungu, naye Mungu atakuinua. Kwa nini watu wengi wameokoka na miaka yote wako pale pale, hawabadiliki kimaisha, hawabadiliki kiroho, wako wako tu? Kwa nini inakuwa namna hiyo? Nafikiri kichwa cha somo tayari kimekupa muktasari wake. Tengeneza uhusiano wako na Mungu, naye Mungu atakuinua. Kabla uanze kumtumikia Mungu, cha kwanza kinachotakiwa ni kutengeneza kwanza uhusiano naye, ni kutengeneza kwanza urafiki naye. Utakapotengeneza uhusiano wako naye na urafiki naye, basi naye Mungu atakuinua, atakuweka level nyingine. Na ndio maana narudia, ukiona umeokoka na bado maisha yako yako pale pale, haubadiliki kiroho, haubadiliki kimwili, hauongezeki, uko tu pale pale, elewa bado hujatengeneza mahusiano wako na Mungu. Maana yeyote aliyetengeneza mahusiano yake na Mungu, Mungu alimuinua. Hebu tuangalie kwa mfano kwenye Biblia, tuangalie kwa mfano, tutapata mtu mmoja kwenye Biblia ambaye anaitwa Isaya. Hebu tuangalie kitabu hichi cha Isaia, Isaia 6 ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 8. Nitaisoma tu kwa haraka. Isaia 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Utamkuta huyu mtumishi kabla akutane na Mungu kuna mapito aliyoyapitia. Kabla atengeneze na Mungu kuna mapito aliyoyapitia, kiasi kwamba katika maisha yake hakumuona Mungu, lakini siku aliyogundua na kutengeneza mahusiano yake na Mungu, ndipo aliona miujiza na ishara na Mungu akimtumia na kubadilisha maisha yake. Hebu angalia Isaia 6 ule mstari wa kwanza hadi ule wa 8. Inasema hivi: katika mwaka ule aliokufa mfalme Uzia, na alimuona Bwana ameketi katika kiti cha enzi kilicho juu sana na kuinuliwa sana, na pindo za vazi lake zikalijaza hekalu. Mstari wa pili, juu yake walisimama maserafi, na kila mmoja alikuwa na mbawa sita, na kwa mawili alifunika uso wake, na kwa mawili alifunika miguu yake, na kwa mawili aliruka. Sikiliza, kabla tuingie mstari wa 3, hapo unapata kitu kizuri sana. Anasema kabla mfalme Uzia hajafa, huyu Isaya hakumuona Mungu. Alikuwa anayasikia tu matendo ya Mungu, anasikia tu mambo ya Mungu, lakini yeye personally hakumuona. Kwa nini? Kwa sababu kuna mambo kadha wa kadha yalikuwa yanamsonga maisha yake, ndio maana hakumuona Mungu. Hebu twende ule mstari wa 3, nataka tuende upesi mpaka wa 8. Mstari wa 3, wakaitana kila mmoja na mwenzake wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, dunia yote imejaa utukufu wake. Na misingi ya vizingiti vikatikizwa kwa sababu ya sauti yake aliyelia, nayo nyumba ikajaa moshi. Ndipo niliposema, ole wangu, kwa maana nimepotea, kwa sababu mimi ni mtu mwenye midomo michafu, nami nimekaa kati ya watu wenye midomo michafu, na macho yangu yamemwona mfalme, Bwana wa majeshi. Nafikiri umepata kitu hapo. Anasema ilifika kipindi akaanza kuona malaika wanaruka, anahesabu mpaka mbawa za malaika, lakini kabla ya hapo hawezi kuona, lakini sasa anaona. Anahesabu mpaka mabawa. Anasema malaika mwingine kwa mabawa alifunika uso wake, kwa mabawa mengine mawili alifunika miguu yake. Alafu anasema akaona wakiruka mbele ya madhabahu ya Bwana. Anaona wakiruka mbele ya madhabahu ya Bwana. Alafu anasema hawa malaika wakiruka mbele ya madhabahu ya Bwana wanasema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ndiye Bwana wa majeshi. Sikiliza hapo. Anaona malaika wakiruka kwenye madhabahu. Halafu wale malaika wanaabudu wakisema, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ndiye Bwana wa majeshi. Hebu tuendelee kidogo ule mstari unaofuata wa 6, 7 na 8 ndio niweze kutiririka vizuri. Kisha mmoja, sikiliza, kisha mmoja wa maserafi wale akaruka akanikaribia, naye alikuwa na kaa la moto mkononi mwake ambalo alikuwa amelitwaa kwa makoleo toka juu ya madhabahu. Akasema, akaniguza kinywa changu kwa kaa hilo, akaniambia, tazama, hili limekuguza midomo yako, na uovu wako umeondolewa, na dhambi yako imefunikwa. Kisha mstari wa 8, nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Haleluya, sema amen. Sasa angalia, kabla mjue Mungu vizuri hakuwa anaona mambo, lakini baada ya kuanza kumjua Mungu alianza kuona mambo. Bible inasema mpaka aliona makaa, aliona malaika madhabahuni wanaabudu, wanamsifu Mungu. Alafu katika hali hiyo mmoja wa malaika alichukua koleo. Alipochukua lile koleo, akachukua kaa moja la moto, akamwambia Isaya, ifungue midomo yako. Alipofungua midomo yako, Bible inasema kwamba huyu malaika akachukua lile kaa la moto akalitia kwa mdomo wake. Lilipokuwa mdomoni, malaika akamwambia, sasa maovu yako na dhambi zako zimeondolewa. Zilipoondolewa namna hiyo, akaanza kuona maono. Sema amen. Lakini kabla ya hapo hakuwa anaona maono, akaanza kusikia ile sauti ya Mungu ikiongea, akasikia ndani ya akili yake, ndani ya mawazo yake, sauti ya Mungu inanena na yeye. Na before hapo hakuwa anasikia sauti ya Mungu, hakuwa anaelewa sauti ya Mungu, wala hajawahi kusikia sauti ya Mungu. Lakini wakati amepokea lile kaa la moto, kibibilia kaa la moto ni neno la Mungu. Sema amen. Neno la Mungu nalo lipokea kwa usahihi litafungua maisha yako, litakuunganisha na Mungu, maana neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Alipolipokea lile kaa la moto, ndipo akasikia sauti ikiuliza swali, je, ni mtume nani aende akapeleka habari njema? Huyo Isaya mara moja akasema, Bwana niko hapa. Amen. Akasema, Bwana niko hapa. Ukiangalia hapo ameanza kuyatengeneza mahusiano yake na Mungu, na wakati ametengeneza mahusiano yake na Mungu, Bible inaniambia kwamba ndipo hapo Mungu alianza kumtumia Isaya. Ndipo Isaya alianza kuona maono. Ndipo Isaya alianza kutabiri mambo yajayo. Ndipo Isaya akaona mpaka kuzaliwa kwa Yesu. Lakini kabla hajatengeneza hakuwa anaona chochote. Na ndio maana ninasema ukiona umeokoka miaka mingi na hali yako bado haibadiliki, maana yake hujatengeneza na Mungu. Sema amen. Hebu tuangalie andiko moja hapa kwenye kitabu cha Zaburi. Kitabu cha Zaburi. Kitabu ni kile cha Zaburi. Ngoja nipate mara moja. Nitakwenda polepole tu hadi utakaponielewa.
Kitabu cha Zaburi, kitabu cha Zaburi, Zaburi 91, Zaburi 91, 91, ule mstari wa 14. Tutaona mambo kadha wa kadha. 91, Zaburi 91, ule mstari wa 14. Zaburi 91 ule mstari wa 14 inasema hivi: kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Narudia, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu. Hapo kuna kitu tunapata kizuri tu, tena ni kitu rahisi tu. Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu, na kwa kuwa amelijua jina langu. Kumbe unapotengeneza na Mungu, maana yake unampenda Mungu, na unapompenda Mungu maana yake naye anakupenda. Sema amen. Ukisoma Injili ya Yohana inasema kwamba aliupenda ulimwengu, Yohana 3:16. Kwa maana jinsi hii Mungu alimpenda ulimwengu mpaka akamtuma mwanaye wa pekee, ili kila mtu anayemwamini asije akapotea, bali akapate uzima wa milele. Hiyo ni Injili ya Yohana. Kumbe unapompenda Yesu, naye Yesu anakupenda. Na Yesu anapokupenda, matokeo yake, maana yake atakuweka kwenye viwango. Hebu nirudie 14:91. Anasema kwa kuwa amekasana kunipenda. Sikiliza, kwa kuwa amekasana kunipenda huyu mwanadamu, huyu mtu anayenipenda, kwa kuwa amekasana kunipenda, anasemaje? Kwa kuwa amekasana kunipenda, nitamuokoa. Unapompenda Mungu atakuokoa. Kuna vitu vingi Mungu atakuokoa kutoka ndani yake. Cha kwanza atakuokoa kutoka kwenye magonjwa. Cha pili atakuokoa kutoka kwenye laana za ukoo. Cha tatu atakuokoa kutoka kwenye misukosuko na mitego ya yule mwovu. Anasema kwa kuwa amekasana kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu. Kumbe ukimpenda Mungu, ukitengeneza na Mungu, utembee na upendo wa Mungu, kumbe maana yake Mungu anakutoa kwenye level uliyoko. Amen. Halo, narudia. Kumbe ukitengeneza na Mungu, kumbe ukimpenda Mungu, kumbe anachokifanya Mungu atakuinua, atakutoa kwenye level uliyoko kwa sasa, atakuweka kwenye level nyingine. Na ndio maana ukikuta watu wengi waliomaanisha katika wokovu, baada ya kuokoka iliwachukua miezi michache, miaka michache tu, maisha yao ilibadilika kabisa. Kwa sababu gani? Mungu husimama na neno lake. Anasema kwa kuwa amekasana kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu. Ukiangalia sehemu B anasema kwa kuwa amelijua jina langu, nitamweka palipo juu, kwa kuwa amelijua jina langu, amelibeba jina langu. Na ndio maana napendaga kuambia tuliookoka, wewe ambaye umeokoka unabadilishwa, unakuwa sio wewe. Amen. Unakuwa sio wewe, unakuwa unambeba Yesu Kristo, sio wewe tena. Na ndio maana Biblia inasema tuliookoka, miili yetu ni hekalu la Mungu.
Unapookoka unabadilishwa. Mungu anapokubadilisha anawekeza kwako, anakuinua, anabadili maisha yako siku kwa siku, anakuinua, anakuweka juu. Na ndio maana ukiangalia wahubiri wote ambao wanahubiri Injili na Mungu amewainua level nyingine, ukisoma historia walikuwa zero. Amen. Walikuwa zero. Walikuwa ni watu ambao walikuwa hawafai. Wengine walikuwa ni walevi wa kutupwa. Wengine walikuwa majambazi wa kutupwa. Lakini wakati waliokoka wakatengeneza na Yesu, wakamaanisha, wakaziweka njia zao sawa mbele za Yesu, wakamaanisha, hapo ndipo naye Yesu akawekeza kwao. Amen. Si unaona Isaya, hii mahali tumesoma sasa hivi Isaia 3, Isaia 6:8. Isaia 6:8, hebu angalia Isaia 6:8. Anasema kwamba ndipo akasikia sauti. Ndipo akasikia sauti ikiuliza, ni mtume nani? Isaia alikuwa ni mtu anasema anakaa na watu wenye midomo michafu. Anasema alikuwa anakaa na watu ambao ni watu wabaya. Anakaa na watu ambao hawana mwelekeo. Lakini wakati ametoka pale, amekutana na neema ya Kristo, yule malaika alimsaidia, akapokea lile neno la Mungu ambalo ndio kaa la moto, likaingia kwenye kinywa chake. Maisha ya Isaya yalianza pale pale, yakaanza kubadilishwa. Baada ya muda Mungu akaanza kumtumia. Baada ya muda akaanza kusikia sauti ya Mungu, akasikia sauti ikiita, ni mtume nani aenda akapeleke habari njema? Huyo Isaya akasema, Bwana niko hapa, nitume mimi. Sema amen. Ina maana hakukuwepo na wengine ambao Mungu angewatuma? Walikuwepo, lakini hawakutengeneza na Mungu. Na Mungu akahakikisha kwamba kwa kuwa huyu Isaya amekubali kutengeneza na akabadilika. Unajua Mungu anaujua moyo wako. Mungu anaujua moyo wako. Unaweza ukaenda kanisani every Sunday, Mungu anaujua moyo wako. Mungu anakuelewa. Anajua unachowaza ndani yako. Anajua unavyomchukulia. Na ndio maana Jumapili iliyopita nilisema kitu kimoja. Kuna watu wengi hawaendi kanisani kwa kuwa wanampenda Mungu. Hapana. Wengi huenda kanisani kwa sababu ya mambo moja, mbili, tatu. Wengine huenda kanisani maana kuna wengine wametengeneza mifumo ya chama huko. Sasa wanakwenda kwa kuwa kuna chama. Wengine wanakwenda kwa sababu wana marafiki zao kule, lakini wao wenyewe hawajatengeneza na Mungu, na hiyo ni hatari. Sema amen. Na ndio maana unakuta unakaa na watu kanisani miaka 5, miaka 10, 20, lakini hajabadilika. Mtu ambaye ametengeneza na Yesu anabadilika. Amen. Ndio maana unakuta mtu tangu alipookoka sadaka yake ni shilingi 50. Tangu alipookoka, unanielewa eh? Tangu alipookoka anatoaga 50 tu, kila akienda ibada 50 bob. Kienda ibada 20 bob. Miaka 20, miaka 10, miaka 7, yule mwanadamu yuko pale pale. Sasa huyu mtu wa aina hii, kwa kuwa hajatengeneza na Mungu, hatainuliwa. Sema amen. Sio mimi nasema, ni maandiko. Huyu mtu kwa kuwa hajatengeneza na Mungu na hataki kutengeneza na Mungu, yeye yuko pale pale tu, yuko kimazoea tu, maana yake huyu hatainuliwa. Hebu nirudie 91:14 Zaburi. Anasema, kwa kuwa amekasa kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amekasa kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu. Sasa huyu mtu ambaye hajatengeneza na Yesu atawekwaje juu? Huyu mtu ambaye haendi sawasawa na neno la Kristo atawekwaje juu? Huyu Ambaye amelifanya neno la Mungu ni mazoea katika maisha yake, ni kawaida, atawekwaje juu? Ndio maana sometimes ukiona kuna watu wanainuliwa wanakwenda level nyingine na kuna watu wako level ile ile, ni kwa sababu hawatengenezi na Yesu. Sema amen. Ndio maana unakuta mwingine ameokoka jana, ameokoka last month, ameokoka mwaka jana, lakini utamkuta mwingine na miaka 15, lakini huyu aliyeokoka mwaka jana, aliyeokoka miezi 6, anaanza kuchukua mfumo wa maisha. Sema amen. Anaanza kupaa, anaanza kuingia level nyingine. Why? Kwa sababu ametengeneza na Bwana. Ukisoma kwenye Biblia, Injili ya Mathayo, anasema kwamba, nafikiri Mathayo 25 kurudi nyuma, anasema kwamba siku hiyo wa kwanza atakuwa mwisho na wa mwisho atakuwa namba 1. Wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa namba 1. Na ndio maana kama umeokoka, tengeneza na Yesu. Alafu ukishatengeneza na Yesu, simama kwa makini. Sema amen. Maana neno linaweza likaja ni la kwako. Mungu anataka kukuinua, lakini kwa kuja tengeneza naye wala humuelewi, unabaki pale pale. Sasa Mungu anashindwa, huyu nitamwekaje kwenye viwango vya juu? Yeye mwenyewe kutengeneza hatengenezi, yeye mwenyewe kueleweka haeleweki. 14 bado niko pale pale. Anasema kwa kuwa amekasa kunipenda, nitamuokoa, nitamweka palipo juu, na kwa kuwa amelijua jina langu. Paulo alikuwa anaitwa Sauli, alikuwa muuaji, alikuwa mtesa kanisa la Bwana, huyo huyo mwanamume. Lakini siku moja kakutana na Yesu, kagongwa akatoka juu ya farasi lake mpaka chini. Alipofika chini, ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume, alipofika chini alijua sio jambo la kawaida limetendeka. Akapaza sauti akasema, Bwana ni nani wewe? Maana aliona si kawaida. Bwana ni nani wewe? Yesu akamwambia, sikiliza mwanamume, ni mimi Yesu unayenitesa. Sema amen. Aliposikia anaongea na Yesu, na yeye kazi yake ni kuwaua watu wa Mungu, yule mwanamume aliogopa sana, akatetemeka hapo na hapo, macho yake yakawa hayaoni, akawa haoni, kipofu. Akaambiwa, sikiliza, utashika njia, utakwenda mji wa pili, utamkuta mtumishi wangu ambaye yuko pale, atakuambia yapasayo kutenda. Alishika njia akafika kwa yule mtumishi. Alipomkuta yule mtumishi, naye mtumishi alikuwa ameshanenewa na Yesu ya kwamba kuna mtu anakuja. Alipofika akapewa maneno ya uzima, kama vile ninavyokupa leo, vile unavyosikiliza leo, akapewa maneno ya uzima. Alafu baada ya hapo macho yake yalifunguka. Alafu ndani ya moyo wake akawa na amani ya ajabu. Alipokuwa na ile amani ya ajabu, akataka kumjua huyu Yesu zaidi. Upendo wake ukaongezeka kwa huyu ampaye amani. Sema amen. Na hapo ndipo Mtume Paulo aliinuliwa. Amen. Na akabadilishwa mpaka jina. Kwa nini? Alikuja akampenda Yesu kuliko kawaida, akajutia na maovu na madhambi yake, akatengeneza na Yesu. Alipotengeneza na Yesu, na moyo wake ulimpenda Yesu, naye Yesu akampenda. Akainuliwa kutoka level aliyokuwepo akaenda level ya juu, akawa mtume ambaye kazi yake ni kupeleka Injili. Japo alimpiga mijeledi, lakini kwa mijeledi hayo hayo anasema Yesu ni Bwana. Japo alimfunga jela, kwa kumweka jela hiyo hiyo anampenda Yesu, anasema Yesu ni Bwana. Hapo ndipo Yesu akaweka vipawa kwa Petro, kwa Paulo. Sema naye, soma Biblia vizuri.
Hapo ndio Paulo akainuliwa, akapanda level, akabeba nguvu ya miujiza. Bwana anasema kwa kuwa amekasa kunipenda, nitamuinua na kumweka palipo juu. Paulo aliwekwa palipo juu, anapeleka injili kwa taifa la dunia. Kwa nini? Kwa sababu ametengeneza. Sema amen. Ametengeneza. Unaweza ukawa mahali ulipo ukajidharau ukasema hapana, haiwezekani. Nataka nikwambie, Mungu haangaliagi sura ya mtu wala miaka ya mtu. Anaangalia umetengeneza. Sema amen. Anaangalia, je, umetengeneza? Kama umetengeneza, Mungu atatembea na wewe kulingana na neno lake, atakuinua, atakuweka mahali palipo juu, yaani atakuweka kwenye viwango vingine. Tengeneza. Na unajua ukitengeneza na Yesu na kumpenda Yesu, huwezi kumzuilia chochote. Amen. Huwezi kumzuilia chochote. Maana mtu unayempenda utampa anavyovitaka, au sio? Mtu unayempenda utampa anavyovitaka. Sasa vile vile unapompenda Yesu huwezi kumzuilia chochote. Ukimpenda Yesu itafika mahali mpaka ukitaka kutoa matoleo unajiuliza kabla utoe, unajihubiria nafsi yako ya kwamba je, nikitoa hii itampendeza? Je, hii ninayoipeleka ina heshima mbele zake au ni dharau unapeleka? Ukisoma kitabu cha Mika utakuta kuna mahali andiko linasema, kwa kuwa mmenidharau mimi Bwana Mungu wenu na mkaniletea sadaka zisizofaa, basi hizo sadaka nimezitupa mbali. Alafu anasema na nyuso zenu nimezipaka mavi. Hii ni yenyewe. Anasema na nyuso zenu nimezipaka mavi. Ukimpenda Yesu utafanya anavyokuambia na utafanya jambo ili umpendeze, kwa sababu unampenda. Jifunze leo kumpenda Yesu. Hebu twende ule mstari unaofuata. Anasema hebu twende na 14. Anasema kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamuokoa na kumweka palipo juu. Na kwa kuwa amenijua jina langu. Na kwa kuwa amenijua jina langu. Mstari wa ngapi? 15. Anasema ataniita nami nitamuitikia. Sikiliza hapo. Ataniita nami nitamuitikia. Ataniita nami nitamuitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Ataniita, nitamuitika. Nitakuwa pamoja naye kwenye taabu yake, asema Bwana majeshi. Sasa ukisikia mtu anasema hata nikimuita Mungu anisikilize, hata nikiitana sauti yangu haiendi, Mungu ana tatizo. Tatizo iliko kwa huyu anayeitana. Je, umetengeneza na Mungu? Hapo ndipo penye shida. Je, umetengeneza na Mungu ndipo uitane? Maana kama hujatengeneza utaitanaje na hujatengeneza? Lazima utengeneze, ndio ukiitana Mungu akuitikie. Anasema kwa kuwa siku, anasema ataniita nami nitamuitikia, nitakuwa pamoja naye taabuni, nitamuokoa na kumtukuza. Alafu 16 anasema kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Kwa kuwa ametengeneza na mimi, asema Bwana. Ngoja nikusomee vitu ambavyo vinatendeka kutengeneza na Mungu. Kwa ule mstari wa 15 anasema ataniita nitamuitikia. Kwa hivyo unapotengeneza na Mungu, maana yake unakuwa wazi, simu yako inakuwa wazi. Kila unapomuita Mungu atakuitika.
Alafu ukiwa kwenye taabu na mateso atakuokoa. Alafu anasema na kumtukuza, atakuweka juu, utapokea heshima kwa watu, watu watakuheshimu, hata wasiotaka kukuheshimu kwa lazima watakuheshimu, maana unatembea na Bwana, umelibeba jina la Bwana wa majeshi. Kwa hivyo lazima watu wote wakuheshimu. Mungu anaamuru wakuheshimu, yaani watake wasitake, wapende wasipende, lazima watakuheshimu kwa sababu umembeba mwenye heshima. Haleluya! Jina la Yesu ni jina kubwa, ni jina lenye utisho, ni jina ambalo limebeba heshima. Kwa hivyo ukitengenezwa na Yesu, Yesu anaingia ndani yako, unapomuita anaitika. Kwenye taabu yako anaonekana na kuokoa. Kwenye taabu zako ukimuita yupo. Lakini kama hujatengeneza utaitana mpaka uchoke. Amen. Kama hujatengeneza naye utaitana mpendwa, utapiga kelele na hautasikizwa. Hayo maombi yako hayatakwenda kwa sababu hujatengeneza na yeye. Ukitengeneza naye, ukimuita na kuitika siku ya mateso, ukimuita na kusaidia siku ya majanga yako, ukimuita anaonekana, kwa sababu umetengeneza. 16 anasemaje? Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Kwa siku nyingi nitamshibisha. Maana yake kwa huyo ambaye ametengeneza na Bwana, kwake hakuna njaa. Siku zote kuna vyakula, siku zote kuna shibe. Maana anasema kwa siku nyingi nitakushibisha. Maana yake kwa siku nyingi atakupa unavyovitaka katika maisha yako. Nyumbani kwako hakuna kupungukiwa, kwa mifuko yako hakuna kupungukiwa. Na ndio maana unakuta leo kuna watu wengine anafanya kazi ya kuajiriwa ndio, lakini kila siku ana fedha. Amen. Kila siku pesa anazo. Kwa nini? Majibu yako hapa. Kwa siku nyingi nitamshibisha, nami nitamuonyesha wokovu wangu. Kwa siku nyingi nitamshibisha. Majibu yako hapo. Bwana atakupa vyote unavyovitaka, lakini kwanza tengeneza naye. Amen. Sharti ndio hilo la kwanza, tengeneza naye. Wacha kutenda mambo ya ajabu ajabu yanayoleta makwazo kwako na Mungu, yanayokutenga wewe na Mungu. Hapana, wachana na hizo vitu. Mimi siku moja naulizaga maswali, najiulizaga maswali, hivi mshahara wa dhambi mtu anaoifanya anapataka kitu gani? Dhambi inakuwa ya muda mrefu, alafu mateso yake ni ya umilele. Sasa Bwana anasema tengeneza naye. Hebu tuende kitabu cha Methali 8:17. Methali 8, kitabu kile cha Methali, kitabu cha Methali 8, Methali 8 inasemaje? Sikiliza hapa. Methali 8 ile 17, 8:17 anasemaje? Anasema Methali 8:17 anasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nimerudi pale pale. Tulikuwa kwenye kitabu cha Zaburi, sasa tuko kwenye kitabu cha Methali, na hawa ni waandishi tofauti. Angalia, anasema nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Nawapenda wale wanaonipenda na wale wanaonitafuta kwa bidii wataniona.
Sasa wewe unampenda Mungu kweli? Maana anasema nawapenda wale wanipendao. Ukimpenda Mungu utatengeneza naye. Na ukitengeneza naye, maana yake pendo la Mungu litakuwa juu yako. Na pendo la Mungu likikuwa juu yako na Mungu anakupenda, maana yake kuna vitu kadha wa kadha utaviona katika maisha yako. Na endapo vitu hivyo huvioni, bado tengeneza. Haleluya. Angalia ni wapi hujatengeneza. Angalia. Ukiona vitu hivi huvioni. 18 anasema utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Anasema utajiri na heshima uko kwangu, Bwana Mungu wako. Tena anasema utajiri udumuo pia. Unajua utajiri wa dunia ni wa muda, na wengi leo ni matajiri na wanalia, na wengine waliwahi kuwa matajiri wakubwa na wakafilisika, maana vya dunia huwa havidumu. Lakini hapa Bwana anasema 18, utajiri na heshima ziko kwangu. So ukitengeneza na Yesu, kitu anachokifanya ndani yako, cha kwanza atakupa utajiri, atakupa fedha, alo, atakupa mali. Ndio maana nimeongea jambo nikasema, ukiona umeokoka zaidi ya miaka 10 lakini maisha yako hayajabadilika kiroho na kimwili, basi kuna shida. Maana inatakana unapookoka unaendelea kupanda ngazi taratibu. Haleluya, unaendelea kupaa juu taratibu. Lakini ukiona unasema umeokoka, narudia tena, na matoleo yako ni yale yale uliokuwa unatoa baada ya kuokoka, kale ka 20 bob, mpaka leo una miaka 10 ndani ya wokovu, bado uko pale pale, basi una safari ndefu sana. Amen. Una safari ndefu sana. Anasema na wape, ngoja 18, utajiri na heshima ziko kwangu, naam utajiri udumuo pia. Cha kwanza, utajiri upo kwa Yesu. Number 1, utajiri uko kwa Yesu. Number 2, heshima iko kwa Yesu. Kumbe ukitengeneza na Yesu, anaamuru hizi vitu vije kwako, utajiri uje kwako, heshima ije kwako. Maana yake popote utakwenda utakuwa mtu wa kuheshimika. Mungu anaamuru uheshimiwe na watu, wapende wasipende, wakuheshimu. Kwa nini? Kwa sababu ndani yako umebeba wa kuheshimiwa. Sijui niongee kwa lugha gani. Ndani yako umebeba mwenye kupewa heshima. Na ndio maana nilikwambia Jumapili, punda ni mnyama wa kudharauliwa. Injili ya Mathayo 21 mstari wa kwanza, utaendelea mbele ukipenda. Punda ni mnyama wa kudharauliwa, anaga thamani yoyote punda. Punda kazi yake kubebeshwa mizigo, chakula chake kikuu mijeledi na mizigo mizito. Lakini ngoja nikwambie, one day one time, Yesu kuonyesha mambo haya, alipanda juu ya huyo punda anayedharauliwa, juu ya huyu punda asiye na thamani, juu ya huyu punda mbeba mizigo. Yesu akapanda juu. Watu walipomuona Yesu yuko juu ya punda, wanawake walitandika mileso na mitandio yao, wanaume wakatoa makoti yao wakatandika chini, wengine wakakata majani ya mitende wakatandika chini.
Sio Yesu anatandikiwa. Yesu ana shida, yuko juu ya punda. Sema amen. Yesu ana shida, lakini wanamtandikia huyu aliyebeba Yesu. Sema amen. Sio Yesu ametandikiwa, walimtandikia huyu aliyembeba Yesu. Kwa hivyo ukitengeneza na Yesu, maana yake wewe umembeba Yesu, na unapombeba Yesu anaamuru watu wa kuheshimu. Haleluya, amen. Anaamuru watu wapende wasipende wa kuheshimu. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Disemba ya mwaka jana nilikuwa nasafiri kwenda nje ya jiji kama watu wanavyosafiri Disemba. Nilipofika kwa stage, kwanza magari hazipo, watu ni wengi, magari hazipo. Kumbe gari ikija watu wanajaa haraka, maana kuna wale watu waliokata tiketi nini mapema. So gari ikija, ninyi ambao hamna tiketi mnaambiwa mngojee, kama zitakuja za kuwabeba, kama haziko ndio hivyo tena mpaka kesho. Sasa ikija tu unaona watu wanaingia na tiketi zao. Sasa na mimi nimefika pale, sikuwa nimejua kinachoendelea, nikawa nimesimama na ngoja gari. Likaja la kwanza, nikaona limejaa, limeondoka. Nikasimama pembeni. Walikuja makanga wa pale, mmoja akasema, Apostle, leo umekuja stage yetu, tunapokea baraka ya Christmas. Je, unasafiri? Nikamwambia ndio, hata ukiniona niko na begi langu nasafiri kidogo kama watu wanavyoondoka. Wakaongea wakasema, sasa ina maana Apostle atasubiri, asubiri, asubiri, asubiri? Hapana. Unajua walifanyaje? Walisema hiyo gari inaokuja, hiyo inaokuja sasa, yule aliyekata tiketi ya kukaa mbele, huyo tutacheza karata, tumuingize kwa gari nyingine. Sema amen. Lakini Apostle afanye nini? Tunaongea hivyo, gari ndio hiyo. Wakaniambia Apostle, jiandae kupanda gari. Nikamwambia hata sijakata. Wakaniambia mambo ya kukata tutajulia ukishaketi. Naingia na keti, anakuja mwenye tiketi, watu wanapanda, watu wanapanda. Mwenye tiketi anasema nimekata kiti namba 1. Kumbe hii story imeshafika mpaka kwa ofisi ya kwamba Apostle yuko area. Kesi ilipofika kule akasema hapana, wewe ngojea gari nyingine inaokuja. Sema amen. Hatuwezi kukubeba mbio mbio na mtu wa Mungu yuko hapa anapigwa na jua anangojea gari lingine. Hapana, lazima abebwe yeye na wewe ungojee lingine, na ukumbuke amelipa tiketi jana. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Bible inasema kwamba wakati utambeba Yesu kisawa sawa, ataamuru watu wa kuheshimu. Sema amen. Ngoja nisome tena ndio utanielewa. 18 ile anasema utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo pia. Kwa hivyo pale kuna utajiri na kuna kuheshimika. Halo, kuna utajiri na kuna nini? Kuheshimika. Kuna kile kipindi cha corona walikuwa wamefunga watu kutoka nje ya Nairobi kuingia na kutoka. Kwa hivyo walio ndani wabaki ndani na walio nje wabaki nje. Nakumbuka mpaka hapa Isili walikuwa wamefunga pia, wakasema hakuna kuingia wala kutoka. Wakati huo huo kuna mpendwa mmoja yuko Namanga mpakani kule, alinipigia simu akaniambia, Apostle, hali yangu ni mbaya, nahitaji maombi, naomba tu uje uniombee. Na unajua amefunga kote. Nikamuuliza nitakujaje? Akaniambia wewe ni apostle, huwezi kosa namna, wewe njoo nifanyie maombi. Amen. Amen. Nikwambie kitu cha ajabu na utashangaa. Pale ninapokaa ndio wameweka roadblock, Mtaani walikuwa wanaweka ma roadblock jioni, wale wanaochelewa wanapokea marungu. Nafikiri unakumbuka walikuwa wanaweka ma roadblock hapo. Sasa wanaekea hapo, mimi niko juu ya ghorofa hivi, wameweka hapo. Alafu sasa wale mafande wote wananijua. Wakigonga watu marungu na mimi naangalia nikiwa juu. Wanagonga na wananiambia, "Pasta, hawa watu hawana adabu, wacha tuwanyoroshe," na mimi nachungulia. Nasema haleluya. Sasa yule aliponipigia simu anahitaji maombi na hakuna vile nitaondoka na gari. Niliwafuata wale walio chini hapo. Kulikuwa na mkubwa mmoja hapo. Nikamwambia, ndugu, inatakana kesho nisafiri, nina mshirika yuko hali mbaya na anahitaji maombi. Yuko kaunti ya Kajiado, yaani Namanga. Sasa nitakwendaje? Maana wamefunga kote, nitakwendaje? Unajua aliniambiaje? Aliniambia, Apostle, kesho unaenda. Sema amen. Saa 1:30 asubuhi gari itakuwa hapa, utaondoka, nitatuma mtu. Halo, saa 1:30 ananipigia simu, ananiuliza, Apostle, tokea tokea, maana nimetuma gari, utaona gari dogo la polisi hapa. Kajiuliza la polisi kabisa. Kamwambia asante. Na cha ajabu sijalipishwa hata shilingi moja. Kufika pale kwenye lile gari, nashuka chini namna hii, yule jamaa ananipokea. Afande anashuka amevaa uniform, ananipokea, na kuna wengine watatu ndani. Wakaniambia, Apostle, tumeambiwa tukupeleke ukamwombee mtu. Haleluya! We, heshima. Sema amen. Nilikaa kiti ya mbele. Tukifika kila roadblock, kuna vile wanajuana, wanasalimiana tukiafande afande. Si unajua wote wana uniform isipokuwa mimi. Kwa hivyo hata mimi naonekana ni mkubwa, maana si unajua sometimes wakubwa sana wafai nini? Walinipeleka mpaka kule, nikafika kule, wakasubiria, nikafanya maombi pale, alafu wale niliopelekea maombi ndio walilipa mafuta ya gari. Sema amen. So mpe Yesu makofi. Hebu nirudie hapa. Mengi hutanielewa. Anasema utajiri na heshima, shika hizo vitu mbili. Utajiri na heshima ziko kwangu. Kwa hivyo ukitengeneza na Yesu vizuri, kitu anachokifanya na maneno yake ni amina. Anafanya cha kwanza, utajiri anakupa. Amen. Anafanya cha pili, heshima, utaheshimika. Unajua kwa nini sasa hivi uheshimiki? Kila mtu anakudharau. Kwa sababu hujatengeneza na Yesu. Sema amen. Hujatengeneza. Lakini ukitengeneza na Yesu, anaamuru watu wa kuheshimu. Anaamuru watu wa kuheshimu popote uendapo. Hata watu wa kwenu wanaamuru wa kuheshimu. Hebu tuendelee nikimalizia. Anasema utajiri na heshima ziko kwangu, na utajiri udumuo na haki pia. Twende ile 19. Anasema matunda yangu yapita dhahabu safi, na dhahabu safi, na faida yangu hupiga fedha iliyo teule. Haya maneno hayajaandikwa kwa wanyama. Haya maneno hayajaandikwa kwa wale watu. Haya maneno yameandikwa kwa wale wanaompenda Yesu. Amen. Maybe unielewi. 17 ndio utaelewa. Anasema nawapenda wale wanipendao. Kwa hivyo haya maneno yameandikwa kwa wale wanaompenda Yesu, kwa wale waliotengeneza na Yesu. Sasa na wewe anza kutengeneza na Yesu. Yesu aanze kuachilia hizi vipawa katika maisha yako. Uanze kuziona vipawa hivi katika maisha yako. Uanze kuiona hii heshima. Uanze kuona kuinuliwa na kuwekwa palipo juu. Maana bila hivi ni ngumu. Nakumbuka kuna siku nilihubiri ujumbe hapa ambao nafikiri nitakuja kurudia. Kuna wakati nilihubiri ujumbe hapa, sijui ni miaka mingapi iliyopita, unaosema Mkristo ambaye sio Mkristo wa kawaida. Umenielewa eh? Mkristo ambaye sio Mkristo wa kawaida. Ndio hii nazungumzia hapa. Na wapenda wale wanipendao.
Wale waliotengeneza na mimi nawapenda hao. Wale waliotengeneza na mimi nawainua hao, na waweka kwenye viwango vya juu. Wale waliotengeneza na mimi hao ndipo ndio nawapa heshima. Ukiwa wewe ni mama umetengeneza na Yesu utaheshimika. Ikiwa wewe ni dada umetengeneza na Yesu utaheshimika. Ikiwa wewe ni mzee umetengeneza na Yesu utaheshimika. Popote uendapo utaheshimika. Na Mungu atainua pembe ya utajiri katika maisha yako. Sema amen. Atainua pembe ya utajiri katika maisha yako. Utaiona tu. Utaiona tu. Hebu twende ule mstari wa 20. Anasema, napita katikati ya njia ya haki, katikati ya mapito ya hukumu, niwaridhishe mali wale wanipendao. Ukiangalia leo ni Jumapili. Sasa hivi tunaelekea majira ya saa 5:30. Sawa eh? Sawa eh? Sasa hivi ni Jumapili, tunaelekea majira ya saa 5:30. Na sasa hivi kuna watu wako nyumbani ndio wanawaza waende kanisani au wasiende, sawa. Lakini kesho Jumatatu kwenda job, hawasi aende ama asiende? Saa 11. Si kama unanielewa? Saa 11. Saa 11 wamekwisha kuamka, wako barabarani, wanapumua, wanatoa moshi. Na wamesahau kitu kimoja. Kitabu cha Zaburi kinasema ya kwamba wale wajengao mji pasipo Bwana wanajenga bure. Wale wanaoamka asubuhi na mapema na kujinyima usingizi, hata kulala wanalala kuchelewa kwa sababu ya shughuli nyingi, na wamemwacha Yesu, wanafanya kazi. Hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Wale ambao wanafanya vyao wamemwacha Mungu, kibibilia wanafanya zero. Ule mstari wa 20 anasema, natembea katika njia za haki, katikati ya mapito ya hukumu. Alafu 21 anasema, niwaridhishe mali wale wanipendao, niwaridhishe, niwape mali wale wanipendao, wale waliotengeneza na mimi nawapa mali. Natembea katika njia za haki. Unajua, huenda usinielewe. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Unaweza ukaenda ukakuta kanisa limejaa, lina watu 1000, lina watu 2000, lina watu 3000. Lakini kati ya wale watu 3000 wanaompenda Kristo na waliotengeneza na Kristo ni watu 10. Amen. Nafikiri umepata point. Umati mkubwa wa watu 3000, lakini utashangaa kati ya wale 3000 wanaompenda Kristo na waliotengeneza na Kristo ni watu 10 ama 20. Basi hao wengine wote wana mambo yao. Amen. Amen. Hujawahi kuona mtu analipa tiketi kutoka Nairobi kwenda Kitale kuombewa? Eh? Eh? Sinaongea jamani. Kwani Yesu yuko Kitale? Yuko ndani yako. Sema amen. Yuko ndani yako.
Na ndio maana anasema kwenye kitabu cha Isaya, kwa wale wanaonipenda itakuwa ya kwamba kabla hawajaomba, wakiwa katika kuwaza kuniomba jambo, tayari nimesikia, nimewapa. Sema amen. Wale wanaompenda Kristo, wale waliotengeneza naye, kabla hawajaomba, wakiwa katika kuwaza, anasema nimesikia toka mbinguni na tayari nimempa kadri anavyowaza. Amen. Sasa hii ndio siri watu hawajui. Hii ndio siri watu hawaipati. Yesu yuko ndani yako. Mwambie jirani yako yuko ndani yako. Unajua haya ni mafundisho, kwa hivyo tunakwenda polepole. Yesu yuko ndani yako. Ngoja nikwambie kitu. Kuna siku moja niliamka kama sina fedha, miaka kadhaa iliyopita. Na sio kwamba sikuwa na hela, nilikuwa na fedha tu, lakini nikajikuta vile nimepanga, kumbe imepangika kivingine. Nikakuta hata zile nilizokuwa nimeacha kumbe zimetumika kivingine. Ghafla wakaja wageni. Wageni walipokuja, mke wangu akaja akaniambia, kuna wageni, naomba hela tukanunue vitu vya kuwapikia wageni asubuhi. Na mimi nikamwambia, si nimekuachia hela jana? Akaniambia, unajua hizo hela nimepita mahali nikakuta nguo nzuri nikanunua. Yeye amenunua akijua ninazo. Na mimi nimetumia zile nilikuwa nazo nikijua anazo. Kwa hivyo wote tulifanya vitu bila mawasiliano. Sasa aliponiambia ametumia zote, na mimi zenye nilikuwa nazo nimepita mahali nikakuta chombo cha injili nikanunua kwa ajili ya injili. Sasa tumebaki hatuna na wageni wamekuja. Nilimwambia wife, ni sawa, nenda ukaosheoshe vyombo. Nina pesa nyingi tu, osha kwanza vyombo wageni wakiangalia TV. Na ukweli ni kwamba hakuna. Sijui nitakueleza aje, hakuna. Sasa wife anaosha vyombo akijua dakika 10, dakika 5 hivi, hela zipo nyingi na hakuna.
Unajua nilifanya kitu gani?
Nilifanya kitu moja, maana namjua Yesu yuko ndani yangu. Sema amen. Na anasema kabla hawajaomba tayari. Nilichukua stool bedroom, kaketi hapo. Nikachukua kiti nyingine nikaweka kando. Ile stool nikaekelea glasi mbili ya maji hapo, na mimi nikaketia kitanda. Akasema sasa Yesu, umekaa kwa hiyo kiti, tunywe haya maji tukiongea. Na unajua haonekani sawa eh? Sawa eh? Lakini mimi najua yuko ndani yangu. Kaambia tunywe haya maji tukiongea. Mimi ni mtumishi wako na kumekuja wageni. Sasa baba, fanya mpango hawa wageni wale na kushiba. Wakiondoka waseme walikuwa kwa nyumba ya mtumishi. Nataka wapate kiamsha kinywa ya nguvu. Na nimefunga mlango wa chumbani. Sijamalizia maneno yangu, wife akabisha mlango. Nikamwambia ingia. Akaniambia jamani, amekuja mgeni mwingine, yaani ameongezeka mwingine. Sio kama unanielewa eh? Hawapungui, wanafanya nini? Ameongezeka mwingine. Akaambia okay, huyu aliongezeka anaitwa, akasema anataka kukuona maana ana haraka. Akamwambia hata kama ana haraka, mwambie asubiri kidogo. Naye akaketi. Nikatoka nionane na huyu mwenye haraka. Kutoka hivi kumwangalia, kumbe Mungu anatengeneza. Sema amen. Ni ndugu mmoja ambaye niliwahi kumuombea akiwa hana chochote. Nafikiri hiyo ushuhuda niliwahi kutoa hapa. Hana chochote, wakati huo alikopa 200. Akaanza kabiashara ya mboga mboga mboga, Mungu akainua kazi yake ikaendelea ikaendelea, alafu akaja akapotea. Kumbe ameenda kufanya kazi kubwa, akienda kurudi anarudi yuko sawa. Cha ajabu sio kwamba anakuja kunilipa. Amen. Nilipotoka akanena akasema, Apostle, haleluya, akanikumbatia. Akaniambia mchungaji, nina haraka kidogo, Nina haraka kidogo, gari nimeliacha barabarani, kanjoo wanaweza wakaifunga. Kwa hivyo nina haraka kidogo, nimeona tu mchungaji siku nyingi hatujaonana, ndio nimekimbia tu apostle hapa kidogo, nimeleta fungu la 10. Sema amen. Wewe fungu la 10, akatoa bahasha ambayo sikumnunulia mimi, alinunua mwenyewe. Ananiambia mtumishi, ndio hiyo. Nilipoishika, unajua kuna bahasha ukishika hata bila kuambiwa, unajua tu hii ni bahasha. Sijui kama unanielewa eh? Ni nini? Ni bahasha. Nilipoiona hizi bahasha nimejaa, kaambia brother, inua mikono nikubariki. Nikambariki akaondoka. Mimi nikarudi chumbani, jamaa akaondoka. Dakika moja wife akaja akaniambia, sasa wageni inaonekana wanakuja wakiondoka bila kunywa chai. Nikamwambia hapana, tutawapikia walioko, yule ana haraka sana, ameacha gari kwa barabara. Wife akaniambia nipe pesa basi. Nikamwambia mama, sio kwamba sina hela, nina hela nyingi tu, ila ni utaratibu. Sema amen. Nilipasua ile bahasha, unajua hajaona nikipewa, sio kama unanielewa eh? Hajaona nini nikipewa. Sasa nikaifungua mbele yake, nikaipasua pa we, zile maelfu elfu ziko hapo, na sio hii elfu ya wanyama, ile ilikuwaga ile, tunakumbuka ile ya kwanza kwanza ile ukiwa nayo moja uko mbele, alafu zimepangana. Nikaona wife ametoa mimacho na mimi nikachomoa moja. Nikamwambia haleluya, sema amen, sema amen. Hebu nisome andiko moja hapa nikimalizia. Anasema ile ile 20, natembea katikati ya njia za haki, katikati ya mapito ya hukumu. 21, niwaridhishe mali wale wanipendao. Alafu twende nikimalizia hii, anasema tena nipate kuzijaza hazina zao, tena nipate kuzijaza hazina zao. Kwa hivyo Mungu anapokupa anakupa, alafu anajaza hazina zako. Amen. Na ndio maana tukirudi kwenye Zaburi 91, 91:16, na sisi tulianza 14, 15, 16. Utakuta anasema niwainue, niwaweke mahali palipo juu. Umeelewa eh? Niwainue, niwaweke mahali palipo juu. Kina nani? Wale wampendao Mungu. Wampendao Mungu ni kina nani? Ni wale waliotengeneza na Yesu. Sema amen. Kwa hivyo ukitaka Mungu atembee na wewe, Mungu aachilie baraka kwako, Mungu aachilie miujiza kwako, uisikie na sauti ya Mungu. Cha kwanza tengeneza na Mungu. Narudia, cha kwanza tengeneza na Mungu. Ukishatengeneza na Mungu, mambo yako yote yatajipa. Hii kung'ang'ana sana kutaondoka. Sema amen. Tengeneza na Mungu. Mpende Mungu naye anakupenda. Hilo halina shaka. Mpende Mungu naye anakupenda. Anasema nawapenda wale wanipendao, wale wanipendao. Ndio maana sometimes tukienda kufanya uinjilisti tunawapelekea watu huu upendo wa Yesu. Unanielewa eh? Wauone huu upendo, wauone uzuri wa Yesu, wamfuate Yesu na wapenda wale wanipendao. Na ndio maana mtu anapookoka mara kwanza tunamfundisha upendo wa Yesu, ampende Yesu. Ukiangalia kwenye amri 10 za Mungu kwenye Agano la Kale kuna amri moja iko pale inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Kwa sababu yeye anakupenda. Sasa wewe unaambiwa umpende kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Kwa nini unaambiwa hivyo? Umpende kwa nguvu zako zote, kwa akili zako zote? Kwa sababu ukishampenda hivyo umetengeneza network naye. Amen. Ushatengeneza network naye. Kwa hivyo baraka lazima zije kwako. Amen. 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 Nasikiaga Wakenya wanalalamika, na hii imekuwa lalama kila mahali. Wakenya wakimuona mhubiri anaendesha gari ya milioni 5 kwa barabara, huyu ametuibia.
Si kama unaweza kusikia vitu kama na hivyo eh? Wakiona mhubiri amefanya mambo makubwa, watu huwa wanalalamika na wamesahau hii, na wapenda wale wanipendao. Alafu anasema natembea katika njia za haki, nikichunguza chunguza, nikiangalia ni nani mwenye haki, ili niwekeze utajiri kwake. Sema amen. Wacha nikwambie kitu, Mungu hawezi kuwekeza kwako kama wewe sio mwenye haki. Alo, alo, Mungu anaangaliaga mpaka matoleo yako. Ukienda kwa benki kuomba mkopo, watakuitisha statement ya M-Pesa ya miezi ngapi? 6. Sawa eh? Miezi 6. Kwa nini? Wanataka kujua, je, ukipewa huu mkopo utautumiaje? Je, hii statement yako inasomaje? Unatumiaje fedha? Zina adabu matumizi ya fedha zako? Ndipo wanakupa. Wakikuta ni bangarasha bangarasha, hawakupi. Wanakuambia jaribu tena siku nyingine. Unanielewa? Eh? Jaribu tena nini? Siku nyingine. Maana aliangalia rekodi yako. Sasa Mungu anapotaka aachilie kwako utajiri, aachilie heshima kwako, anaangalia vitu hivi. Anaweza akaangalia hata matoleo yako. Amen. Angalie nini? Na ndio maana nilitangulia kukuambia mwanzo, haiwezekani kuwa umeokoka miaka 6 iliyopita, ulikuwa unatoa 50 bob miaka 6 iliyopita, na mpaka leo unatoa 50 bob, alafu utarajie Mungu akuweke palipo juu. Hiyo ni ngumu. Halo, hiyo nayo ni tusidanganyane. Wagalatia 6 ule mstari wa 7. Acha tusome nikimalizia. Wagalatia 6, ngoja niipate nikimalizia. Namaliza na hiyo. Wagalatia 6. Ngoja niipate fresh. Wagalatia 6, Wagalatia 6, 6 7. Sikia. Wagalatia 6 ule mstari wa 7 inasema hivi: msidanganyike. Sikiliza hiyo kwa herufi kubwa. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakacho kivuna. Sikia, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi. Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa hivyo unapopanda kidogo utavuna kidogo. Unapopanda kikubwa utavuna vikubwa. Hivyo hiyo ndio formula ya Mungu, hivyo ndio Mungu anapofanya. Anasema apandaye haba atavuna haba. Kwa Kiswahili rahisi, apandaye kidogo atavuna kidogo, apandaye kwa wingi atavuna vingi. Hayo ni mahesabu rahisi, na nimegundua kama kuna mahali Wakristo wengi wamekwama ni hapo, ni hapo. Narudia, kama kuna mahali Wakristo wamekwama ni hapo, kwenye tendo la kupanda. Wanapanda kidogo, wanavuna kidogo. Kwa nini wanapanda kidogo? Ukiona mtu anapanda kidogo, kitu cha kwanza hana imani. Unanielewa vizuri eh? Hana imani. Kitu cha pili, hajampenda huyu Mungu wala, ndio maana anapanda vidogo. Lakini andiko linasema msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
Ukiangalia ule mstari wa 9, hebu ruka wa 8 twende 9, anasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mstari wa 9 anasema tena tusichoke katika kutenda mema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Tusichoke katika utendaji wa wema, maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho. Mungu anakupenda. Sema amen. Mungu anataka jambo moja kwako tu, tengeneza na yeye, naye atakuinua. Haleluya. Simple like that. Tengeneza na yeye, naye atakuinua. Ngoja nikwambie kitu. Kuna mama mmoja sasa hivi ni bishop, alikuwa mlevi, ni mama miaka 50 anaelekea 60. Alikuwa mlevi wa walevi. Alikutana na Yesu akaokolewa, akabadilishwa. Alipobadilishwa, pamoja na kuwa ni mama, Yesu aliwekeza kwake. Amen. Pamoja na kuwa ni mama, miaka imekwenda, nguvu zimepungua, lakini Yesu aliwekeza kwake. Leo huyu mama ni mtumishi mkubwa Kenya hii, anakwenda mikoa yote akipeleka injili. Sema amen. Why? Ametengeneza na Yesu. Sema amen. Yule mama akapewa heshima, akainuka. Leo anapeleka habari njema za Yesu kila mahali, anakwenda vijijini, mashambani, anakwenda na ni mama mzee. Ukitengeneza na Yesu atakutumia, atawekeza vipawa, atawekeza utajiri kwako, atakuinulia heshima na utakubalika popote. Haleluya. Sema naye. Nimemaliza. Mahali iliyobaki nitaendelea wiki ijayo.